E bana, moja katika michongo ambayo ina trend sana kipindi hiki ambacho Harmonize pamoja na Marioo wametoa ngoma yao mpya kabisa ambayo inajulikana kama Wangu. Kipindi hiki ambacho Marioo pamoja na Harmonize wamekuwa wakitengeneza video yao ya ngoma ya Wangu, Harmonize tumemwona akiwa na spend time akiwa na Malaika, moja katika mabinti ambao ni maarufu sana Tanzania. So Malaika pamoja na Harmonize wameonekana kuwa na ukaribu ambao ulileta utata kidogo kwa watu wakitafsiri katika namna tofauti. Wapo wengi ambao walikuwa wanasema ya kwamba Harmonize alikuwa anaishi, wapo ambao walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni kiki, lakini kitu ambacho amefunguka Harmonize ni kwamba ile ilikuwa ni kazi, walikuwa wanaandaa project ya Wangu, ngoma ambayo amemshirikisha Marioo. So tukirudi nyuma kupitia historia ya Malaika dhidi ya Harmonize, Malaika alishawahi kutema maneno ambayo hayakuwa mazuri sana au yalikuwa negative kwa Harmonize, akisema ya kwamba hakuna time ambayo atakuja kutoka na Harmonize kwa sababu Harmonize alimfananisha na kiumbe cha ajabu, akimdharau na kumtemea maneno ambayo hayakuwa mazuri sana. So kipindi hiki watu wamekuwa wakimwona Harmonize akiwa karibu sana na Malaika, kitu ambacho kimewastua watu wengi sana. Tulimwona Malaika akiwa katika mahusiano na Ricardo Momo wakati yeye alikuwa mwembamba, hajabadilisha shape. Yani kipindi ambacho alikuwa na date na Ricardo Momo alikuwa bado ni mwembamba, lakini kipindi ambacho alitoka nje ya nchi akaenda kuchonga shape yake ndo kipindi ambacho alikuja kuwa type au alikuja kwenye zile vitu za Harmonize. Kama tunavyomjua Harmonize ni mtu ambaye anapenda mademu ambao wanakuwaga na shape fulani hivi, so alikuja kwenye kodi za Harmonize, kitu ambacho kimemfanya Harmonize kuwa karibu sana na binti Malaika. Ukaribu huu wa Harmonize pamoja na Malaika umeleta maneno mengi sana. Wapo mashabiki wa Harmonize ambao walikuwa wakimshauri Harmonize juu ya ishu ya yeye kuwa karibu sana na Malaika, wakimshauri ya kwamba sio demu ambaye anaweza akaspendi naye kama ambavyo yeye anaona, lakini pia wengi ambao walikuwa wakitoa mitazamo yao katika namna tofauti tofauti. So Harmonize kupitia Insta story yake ameeleza juu ya ishu ya kumtetea Malaika akisema ya kwamba kupitia Konde Gang FC anasema hatuna misingi ya ubaya ubwela, siridhishwi na baadhi ya kauli mbaya tena zinazomlenga mtoto wa kike, kisa tu amechagua kuwa yeye au aliteleza hapo nyuma. Watu tukapitia mengi, hata mimi nishawahi kukosea na watu wakanisamehe. Tena mnaambatanisha na umbo lake maridhawa ambalo amelichagua, mnamsema nalo, that no nice. Nilitegemea nyinyi muwe mstari wa mbele kabisa kuiomba serikali impatie ulinzi malighafi anazotembea nazo mwilini, sio wa kuzunguka zunguka na Mwijaku. Siku akihama nchi mtaanza kusema oh, wakwetu wakwetu. Nishashuhudia watu kadhaa ambao waliathirika kisa kusemwa. Kila mtu yupo huru kuwa anavyotaka, nothing wrong with that. Sawa, nishawambia ni mshikaji wangu, nichagulieni basi huyo mnayemuona anafaa. So haya ni maneno ambayo Harmonize ameweka story katika upande wake wa Instagram akieleza na kumtetea kwa mbali binti Malaika. Lakini pia baada ya Mr Pimbi kuulizwa kuhusu issue ya Harmonize pamoja na Malaika, alisema ya kwamba Harmonize sio kama anampenda Malaika, bali analipiza kisasi cha yeye kuitwa paka. Kuna kipindi ambacho Malaika alisema kwamba hawezi akatoka na Harmonize kwa sababu Harmonize ni kama paka. So Mr Pimbi ameeleza ya kwamba sio kama Harmonize ana mapenzi sana na Malaika, lakini Harmonize anataka kulipiza kisasi cha dharau ambayo amefanyiwa na binti Malaika. Lakini pia kuna ishu nyingine ambayo imetokea imemfanya Harmonize kuonekana kwamba ana ishu nyingine au ana tatizo lingine ukiachana tatizo la Malaika. Hapo hapo aliweka story kupitia Instagram yake akisema ya kwamba nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi, so kwa leo nawapa vitatu. Cha kwanza, hakuna yeyote ambaye anaweza simama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana. Lakini pia cha pili alisema tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yeyote aliyeimba English song ikawa hit neno tu neno bila kubabatiza, na hakuna anayenikaribia hata kwa kuongea. So maana yake tunauelewa tofauti na mipango tofauti. Watasema najigamba, maana ukweli ni mchungu. Lakini pia cha tatu, Harmonize amesema hakuna msanii mwenye album katika kizazi hiki cha wasanii waliopo, pengine hata ukirudisha miaka 20 nyuma. Kifupi, mziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan haunidai chochote. Lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili, stand for it, kwa sababu nimevifanyia kazi hivyo vyote and hakuna yeyote aliamini I can. Bahati mbaya sana walimsahau Mungu aliyetamka Konde Gang number 1, taking this your music to another level 2025 till you see Grammy hii shine one tonight. So hii inaonyesha kwamba ukiachana na mchongo ambao Harmonize anaendelea nao Juu ya binti Malaika. Kuna mchango mwingine ambao unamkwaza au kuna ishu nyingine ya waandishi kumuita yeye msanii wa Bongo Flava. Kuna heshima ambayo Harmonize anatarajia kuipata, kuna vitu ambavyo yeye anatamani kupewa, lakini watu wanaonekana hawampi heshima ile ambayo Harmonize yeye anataka. So hii ni sababu ya Harmonize kuweka stori yake na kufunguka mambo mengi ambayo yanahusiana na nafasi yake katika muziki. Lakini pia miongoni mwa mashabiki zake wakifunguka wakisema, shabiki ambaye alikuwa anajulikana kama Abi Kubanka TZ amedondosha comment katika story ambayo alikuwa akimtetea mwanadada Malaika akisema ya kwamba tafuta demu, tafuta demu ambaye mashabiki zako watamsifia, sio unayempenda wewe, kwa sababu wewe sio Rajabu, wewe ni Harmonize. Tunaangalia brandi, siyo makalio. Nisamehe kwa kukujibu boss, ila tunaweka sawa kwa niaba ya mashabiki wenzangu, akimmention Konde Boy. So Konde Boy aliweka status hii tena na kusema ya kwamba na kuelewa kwa mbali, ila nisingecheza naye ingekuwa dharau kwa brandi pia. So Harmonize ameonyesha pia respect kwa Konde Gang ya kwamba asingecheza na Malaika, yaani asingetembea naye ingekuwa pia ni dharau kwa lebo nzima ya Konde Gang. So amewakilisha Konde Gang, lakini pia amejenga heshima yeye kama Konde Boy. So kutokana na michango ambayo ina trend sasa hivi kuhusu Harmonize pamoja na Malaika, pia na ishu ya Harmonize kufunguka vitu vingi ambavyo vinahusiana na career yake. Hii ni michongo ambayo imewagusa watu wengi sana. Mimi nataka unipange hapo kupitia uwanja comments, ni kitu gani ambacho wewe unakiona kimekaa sawa na ni kitu gani ambacho unaona kimekaa kimiyeyusho sana. Nipange hapo kupitia uwanja comment. Mimi naitwa Jitu 1TZ,